Mmoja mwenye umri wa miaka 24 aliyezama baharini katika mlango wa bahari eneo la Shella kisiwani Amu, kaunti ya Lamu siku 3 zilizopita hatimaye wameopolewa katika kisiwa cha Manda. Rahma Rashid anaarifu zaidi.
Saa 1 kamili asubuhi, Rashid Muhammad, kijana aliyezama katika mlango wa bahari ya Shella kisiwa cha Amu, mwili wake ulipatikana ukielea juu katika bahari kubwa eneo la Takwa kisiwa cha Manda. Bahari hiyo imegubikwa na mawimbi makali na ya kutisha, ishara inayoonyesha hatari yake iwapo mmoja atapitia dhoruba hiyo. Muhammad alizama siku 3 zilizopita baada ya mashua ya uvuvi alimokuwa kupigwa na wimbi kali la maji. Tuliandamana na familia ya kijana huyo kuelekea eneo la Takwa kulikopatikana mwili wake.
Ni mvuvi alikwenda baharini kwa mambo ya kujawishi, kwa mambo ya jodari, umeona, na akapata aksidenti hapa mlangoni, na tumefanya juhudi, Mwenyezi Mungu ametujalia leo, siku ya leo tumeweza kumpata na tumeweza kumzika.
Wakazi wameshtumu vikali shirika la KPA kwa kukosa kuweka maboya ya kuelekeza mashua zinazopita katika mlango huo wa bahari wa Shella alipozama kijana huyo ili kujua sehemu gani ya bahari ni salama na sehemu hatari. Boya lilokuwa katika mlango huo lilikatika na kwa sasa limesalia kuelea kwenye mikoko.
Sisi tunaumia kwa sababu ya maboya, na laiti kama pangekuwa na signal pale, mtu ukipitana hapa ukikosa njia wanachukuliwa hatua, ingeeleweka. Maana sisi sote tunajua pale mlangoni pakoje. Nao toba sisi sasa hivi toka boti 7 8 usiku tutafuatana ili mwenzako kungwaa umuone. Sasa kama wao wamekosea njia, ameingia mwambani wakazama akapoteza mtu, tutachukua hatua gani?
Hakuna maboya ya signal hata moja. Wao mavuvi wetu wote siku zote wanaingia kwa kubahatisha, na siku zote tunaongea na tunakwenda KPA kuzungumza tuwekewe yale maboya, ili watu wanatoka usiku. Time nyingine mtu anatoka saa 7 saa 8, yote hiyo ni kujiriski.
Hii bahari sisi ndio shamba yetu, ndio mapato yetu yanatokana kwa bahari. Sisi tukikaa hatuna hata usaidizi kwamba serikali inatusaidia wakati huo wa majanga kama haya ya bahari imekuwa kali. Sisi tuna watoto nyumbani, hakuna usaidizi wote tunaopata wa serikali kuhusu mambo ya chakula wala chochote, ni lazima tuende huko huko baharini.
Ndugu jamaa na marafiki walimpa swala ya mwisho marehemu katika fuo ya bahari ya Takwa na kumzika eneo hilo, kwani mwili wake ulikuwa umeharibika kutokana na makali ya maji ya chumvi, haukuweza kubebeka kuzikwa katika makaburi ya kawaida. Serikali ya kaunti sawa na serikali kuu zimetakiwa kuweka mikakati ya usalama wa bahari pindi wakazi wanaposafiri, kwani asilimia kubwa ya usafiri Lamu ni kwa njia ya bahari. Nikiripotia runinga Citizen kutoka kisiwa cha Amu, jina langu ni Rahma Rashid.
Naam, tukitoka